Jeshi la polisi mkoani Mbeya limefanikiwa katika mapambano ya kurushiana risasi, limefanikiwa kuwaua majambazi wawili huko wilaya ya Chunya, lakini pia limefanikiwa kukamata bunduki moja iliyotengenezwa kienyeji, panga moja na kisu kimoja cha hao majambazi ambao lengo lao na madhumuni yao yalikuwa ni kwenda kumuua mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Mihangwa Bundala. Tukio limetokea tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 1:15 usiku huko eneo la Nzingwa katika mtaa wa Itumbi, kata ya Matunda, tarafa ya Kiwanja, katika mji mdogo wa Makongorosi wilayani Chunya katika mkoa wetu wa Mbeya. Majambazi wawili wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 hadi 50 waliuawa kwa kupigwa risasi wakiwa katika harakati za kwenda kufanya uhalifu nyumbani kwa huyu bwana Mihangwa Bundala. Polisi mkoani Mbeya kupitia kikosi kazi chake cha kupambana na ujambazi ilipata taarifa kutoka kwa msiri na kufika moja kwa moja eneo la Nzingwa katika mji mdogo wa Makongorosi kwa lengo la kuwakamata majambazi hao. Lakini baada ya kuwaona askari na kuamriwa kutii sheria, walikaidi na kuanza kuwapiga askari. Walitumia mpaka chombo chenye ncha kali kumkata askari kwenye uso kidogo na kwenye mkono. Lakini kabla hawajamwelekezea askari risasi, askari walitumia silaha waliokuwa nayo kumpiga na watu wawili katika majambazi wale walifariki dunia katika harakati za kuwa wanapelekwa hospitali. Maana baada ya kuwapiga risasi walivuja damu, tukawapakia kwenye gari katika mazingira ya kuwapeleka hospitalini, wakawa wamefariki. Katika upekuzi tuliwakuta majambazi hao wakiwa na bunduki moja iliyotengenezwa kienyeji. Jamani, bunduki ni hii, haina serial number, haina nini, ni kamti tu jamaa ametengeneza na inatumia risasi hizi za shotgun. Lakini ukiangalia ni silaha la kienyeji kienyeji tu. Hata hii ni cocking handle, lakini ni ya kubumbabumba kama unavyoona tu. Shana mimi anaweka. Lakini walikuwa wamejipanga. Hili ni panga ambalo nalo pia walichukua. Panga hili ukiliangalia we mwenyewe unaliona lilivyokuwa kali kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi. Na kisu hichi walikuwa nacho standby kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Labda rai yetu jeshi la polisi tunasemaje? Matukio ya kuua watu kwenye mkoa wetu yamekuwepo. Kuna watu wanakodiwa kikosi kazi kwa ajili ya kwenda kufanya mauaji. Na baada ya taarifa hizi, bwana Bundala ilipokea taarifa kwamba Bundala anatakiwa auawe. Ugomvi aliokuwa nao na jirani yake. Jirani yake alichokifanya ni kwenda kununua watu wakuja kufanya mauaji haya. Watu hao walitumia kama siku zisizopungua 3 kwenda kumfuata Bundala ili wamuue. Bundala alitoka nyumbani akaamua kwenda kujificha alipoweza kwenda kujificha. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi linatafuta watu wawili na tunaomba popote walipo wajisalimishe. Mtu mmoja anaitwa Mzee Mbua ambaye ndio alikuwa na mzozo na huyu ambaye ndio tunaamini ndio mkodishaji wa wauaji, lakini na bwana Masele Mbua. Tayari tumeshafika kwenye mji wake na wote wamehama ule mji wakaacha kina mama tu. Wao wameamua kwenda kujificha wanakojua. Kwa hiyo ni tayari ni contact ya kuonyesha kwamba huyu mtu anajua kilichotokea. Hawa watu mahali popote waliko wajisalimishe kituo cha polisi ndio aweze kutueleza tatizo ni kitu gani. Lakini katika mazingira mengine tunawashikilia watu wawili, Esther Mwaseba pamoja na Doto George. Hawa ni wakazi wa Ilomba na mmoja ni mkazi wa Igawilo Mbeya. Tumewakuta wakiwa na pombe kali zilizopigwa marufuku nchini. Hizi ni Ice London Dry, chupa 140 kutoka nchi ya Malawi. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 6 mwezi wa 6 majira ya saa 8 mchana katika kizuizi cha Kayuki kilichopo kata ya Ilima, tarafa ya Pakati, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, katika barabara ya Kyela Tukuyu. Kwa hiyo tunazidi kuwaambia pia wale wanafanya biashara za magendo kwa mkoa huu hazilipi. Wale wanafanya magendo wote sisi tunahakikisha tunawakamata, wanafikishwa kule kunakostahili na watapata hasara. Pelekeni ujumbe, waambieni kabisa kwa mkoa huu biashara za magendo mzee hazilipi, kwa sababu mtapata hasara, mtafilisika, mtajueni.
Mimi ni Mihangwa Bundala Nuba, mkazi wa Chunya, kata ya Matunda, kijiji cha Itumbi, kitongoji cha Nzingwa. Hili tukio limenianza kwa muda mrefu, kwa tarehe 13 mwezi wa 5 mpaka leo hii tarehe 11. Nikapewa picha kwa kupigiwa simu na mtu nisiyemjua, akaniambia toka nyumbani. Nyumbani wanakuja watu sio wazuri. Hizo dondoo tumezisikia kwa juu juu. Na kweli nikatoka mnamo wa saa 11. Nikatoka hiyo sehemu. Nilipotoka hao watu wakafika, wakadai kuwa hivi wamekuja kunitafuta niwasaidie.
Ikabidi wakanikoswa, ikabidi kuwa hivi wachukue namba kwa mke wangu kusudi wapate mawasiliano na mimi niliko. Na kweli nimekaa kaa, wakanipigia simu, tuna shida, njoo nyumbani. Basi kwa sababu nilikuwa nimeshatambua kuwa hivi kuna tukio linanikuta, nikakataa. Nikakaa kama siku mbili, nikatoka, nikaingia kwenye serikali, nikaanzia kwa mtendaji kata. Ndipo nikachukuliwa sasa na mtendaji kata, ikabidi niende Chunya kituoni. Ikabidi sasa nikaanza kukaa kwenye chombo cha sheria cha serikali, wakawa wananilinda, wakawa wanatuma maaskari kufika pangu kuwalinda familia na mimi ninamopita, wakawa wananilinda. Nikarudi nyumbani, hao watu wananidai kwa hivi niwape milioni 5 kusudi waniache. Mtu aliyewatuma amewapa kama milioni 20 kusudi waniue, wasiniache. Yeye ni mzee Mbua Mashindike. Naye ni mkazi wa Itumbi pale pale kijijini, mtaa wa Nanyuki, yeye anaitika Nanyuki, kitongoji chake. Basi ikabidi kuwa hivi, wale watu wakaendelea kunifuatilia na simu, kunifuatilia na simu. Kuna siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 wakanikuta pale pale nyumbani minamo ya saa 8. Nikawajua kuwa hivi hawa watu ni wabaya, sio wazuri, na mimi nikatoka, nikaendelea kuwa na ulinzi. Kawapigia tena maaskari wangu, wakawa wanafanya doria, na kweli wale watu walikuja wakawapata hao watu, wakaanza sasa kupambana nao. Na wale watu kwa kweli maaskari wanavyosema walikuwaga na mafunzo sio mazuri, sababu walikuwaga wanatembezaga mafunzo kama ya Kichina, wanatembeza panga juu kwa juu. Ndipo wakamkwetua panga askari mmoja wa Chunya. Kabidi kuwa hivi, ndipo watu wale waliuliwa pale walipowakutania na maaskari hawakutii amri. Natoa tu shukrani kwa ulinzi wa maskari polisi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, na kituo cha Makongorosi cha polisi, na pamoja na viongozi wangu wa ngazi za makata, madiwani, kwa kweli wamenisaidia katika maisha yangu. Nawashukuru sana, na mpaka nilipo hapa kwa kweli jina ningebadilisha ningekuwa marehemu.